Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu ndani ya jukwaa la KTN tukiangazia swala zima la uhalifu miongoni mwa vijana. Tulikuwa tumefikia pale ambapo mwalimu Wafula wa Wafula alisema kwamba uhuru ukipita mipaka wamfanya mtu awe paka. Naye mwanasaikolojia wetu Rahab akagusia kwamba watoto wanapokuwa changamoto hujitokeza, lakini inafikia mahali ambapo wazazi ni kama hawaelewi zile changamoto, mzazi anaangalia upande mmoja. Mwalimu, je, unakubaliana na mwanasaikolojia wetu?
Mwanasaikolojia naweza kubaliana naye kwa asilimia ndogo sana. Ukweli ambao upo ni kwamba wanafunzi wa leo ambao tuko nao shuleni, watoto ambao tuko nao nyumbani, huwa hawashauriwi na wazazi wao, wanajishauri wao kwa wao. Pili, wazazi wao sasa wamegeuka kwamba ili wapate kushauriwa vizuri, hawafai kuwashauri tu nyumbani, lakini wanafaa kuwashauri kupitia mitandao. Tatu, kuna watu ambao wako huku nje ambao wanaitwa washauri wa watoto, ambao sasa wamechukua lile jukumu, wao wanawashauri hawa watoto kielimu. Wajue binti, kuna mambo mawili hapa.
Hebu nipashe mwalimu.
Kuna kushauri mtoto kwa kutumia elimu ulioisoma shuleni. Mtu anayekushauri akitumia elimu aliyoisoma shuleni na mtu anaposhauri mtu kupitia uhalisia, hawa watu ni wawili tofauti. Utagundua kwamba wanafunzi hawa hushauriwa wao kwa wao, kisha wakazua hali ya kuonyeshana ubabe. Kumbuka, tazama shuleni leo hii, watoto wavulana ndio wanaopiga watoto wasichana, wanawapiga walimu. Hata kuna mwaka 2018 kuna mwanafunzi wa kike ambao alikabiliana na mwalimu wa kiume, kwanza kupigana ngumi darasani. Kwa nini? Kuonyeshana ubabe kwamba mimi ninaweza. Sasa swali hili kutokana hapa, heshima kwa mwalimu iliisha kitambo sana. Aliyemaliza heshima hii kwa mwalimu ni serikali. Kwa nini? Mwalimu akifanya kosa, jinsi anavyoadhibiwa na serikali sivyo mwanafunzi anavyoadhibiwa na serikali anapofanya kosa. Shaona? Sasa mwanafunzi huyu ambaye ni mtoto yuko chini ya umri wa miaka 18 amelindwa na sheria fulani, lakini mwalimu huyu hakuna sheria inayomlinda. Utagundua ya kwamba mtoto huyu anapofika nyumbani anamwambia mzazi wake kwamba mwalimu fulani kafanya hivi. Kwa mfano shule za kutwa, mzazi huyu anaanza kuambia mwanafunzi wa mtoto wake kwamba huyu mwalimu ni mjinga sana, mbona anafanya hivi, ataniona kesho. Na ndio maana hata shuleni kwetu unapata mwalimu, mwanafunzi anamwambia mwalimu, and mwalimu, what will you do? I'll call dad. Sasa anapopigia kwa ya mwalimu, mwalimu anapoitwa, mzazi anapoitwa, unasikia mzazi anamwambia mwalimu mbele ya mwanafunzi, nitakuitia polisi,
Kwa hivyo adhabu ya mwalimu sasa ni polisi.
nitakuitia polisi. Sasa mzazi anamwambia mwalimu mbele ya mtoto kwamba nini? Nitakuitia polisi.
Nitakuitia polisi.
Na si ajabu, zipo shule nyingi Nairobi hii ambazo utagundua kwamba dakika ya mwisho mwalimu mkuu na mzazi wanapiga simu kwa kituo cha polisi, mwalimu anakuja kuchukuliwa. Sababu labda mwalimu alimwadhibu mwanafunzi, au labda mwalimu aliuliza mwanafunzi, jana ulikuwa wapi, mbona hukuja shuleni? Au mwalimu alitaka kujua maendeleo ya mtoto huyu. Swali hapa ni je, mwalimu atafanya nini iwapo mwalimu huyu ameitiwa polisi na mzazi shuleni, mtoto akiona? Hapo ndo tatizo lilianzia, kwamba hakuna sheria inayomdhibiti nani? Mwanafunzi. Jambo la pili ambalo limechangia sana masuala haya wanafunzi kupigana walimu ni ulinganishaji. Hawa watu, mwanafunzi amesahau kwamba huyu ni mwalimu ambaye anamwelekeza kumfundisha, kumfunza.
Sasa mwanafunzi huyu anataka kuonyesha mwalimu kwamba utafanya nini?
Wako sawa.
Wako sawa. Sasa ule usawa ndio unaoleta tatizo. Shaona? Mwanafunzi anakuja shuleni na simu. Sawa? Simu hii mwanafunzi anapokuja nayo anaanza kuitazama, anaanza kuitumia. Mwalimu akiuliza kwa nini umebeba simu, shaona? Mwanafunzi anamwambia mwalimu, kwanza mwalimu, my phone is expensive than yours.
Sasa hiyo mwalimu labda simu yake ni ya bei kidogo sana.
Sasa hapo sasa kunazuka kitu kinachoitwa dharau. Sasa hii dharau ndio inayochangia pakubwa sana. Iwapo mwalimu hawezi fanya hii, atanifanya nini?
Hebu shikilia hapo mwalimu, tuzungumze na mwanasaikolojia wetu. Kuna hoja fulani ambayo alikuwa ameanza kuizungumzia, akasema kwamba watoto wakianza kuwa wakubwa changamoto zinajitokeza, lakini ni kama wazazi hawaelewi jinsi ya kuangalia zile changamoto. Mwanasaikolojia Rahab, wafanyaje basi hawa wazazi? Naam, nafahamishwa kidogo tu kuna hitilafu, tuendelee nayo mwalimu. Ehe, ulikuwa unazungumzia hoja fulani.
Sasa utagundua kwamba tatizo hili linapoingia miongoni mwa wanafunzi, basi mwanafunzi anakuwa ni mbabe, anakuwa ndiye mkubwa. Sasa inapofikia wakati kwamba mwalimu anapofika shuleni anaanza kumuuliza mwanafunzi maswali, maswali ambayo mwanafunzi huyu huwa haulizwi nyumbani. Kisha mwanafunzi anamlinganisha mwalimu na mzazi wake nyumbani.
Kwa hivyo kile unajaribu kusema mwalimu ni kwamba kwa vyovyote hoja zote ambazo umeweza kuzizungumzia hapa bado kidole kinamnyoshea mzazi.
Ndiyo?
Kwa hivyo mzazi amekosea kumpatia mwanafunzi ile fursa ya kujihisi ni kama yeye ashafika.
Ndiyo. Tazama kwa mfano, najua mimi huwa najaribu kulinganisha vitu viwili, hata kama pengine watu wataniita kwamba mimi bado ni mtu wa analog. Huwa nalinganisha vitu viwili. Zipo nyakati mtoto hakuwa wa mzazi, mtoto alikuwa wa jamii.
Wa jamii.
Jamii nzima iliajibika kumlea mtoto. Jamii nzima ilihakikisha kwamba kila mtoto ameenda shuleni. Ungepatikana njiani wewe ukitembea tu bila kwenda shuleni, mtu yeyote katika jamii angekushika mkono akupeleke shuleni. Tofauti na leo, tofauti sana na leo. Leo hii mtoto ni wa watu wawili. Mtoto amekuwa wa mzazi, baba yake na mama yake, na serikali. Iwapo wewe utapata mtoto wa mtu akifanya kosa, ushaona? Kisha ujaribu kumshauri au kumkanya, kwanza mzazi wa huyo mtoto atakukemea. Unamkanya mtoto wangu kama nani?
Malizia hoja.
Unamkanya mtoto wangu kama nani? Unamlisha? Ni wako? Na hata akiharibika una hasara gani? Haya ni maneno ambayo mzazi anajibu mzazi mwenziwe mbele ya nani? Mbele ya mtoto.
Haya, wacha tumsikize mwanasaikolojia Rahab. Natumai sasa unanipata vyema kabisa. Kuna hoja ambayo ulikuwa umetanguliza kuzungumzia, ningependa tumalizie hiyo hoja kabla tujaangazia masuala mengine. Changamoto wanazopitia watoto katika malezi na wazazi hawaelewi.
Asante sana. Changamoto ndio nilikuwa nazungumzia, nisema ya kwamba wakati watoto wanakuwa, nilikuwa nimesema ya kwamba iko stages wanapitia, na hizo stages ni lazima ziangaliwe, mtoto anaendelea namna gani. Parenting styles zina either inadhuru mtoto ama inasaidia mtoto. Sasa wakati amefikisha hii adolescence, nilisema ya kwamba hii ni age ile explosive. Na sasa wakati alienda likizo ile kubwa ya COVID-19, watoto walirushwa katika environment ingine. Sasa wako na ile haja yao, wanakuwa parent hayuko karibu ili waongee, hawaongeage na parents, hawako karibu na peers wake wale walikuwa wanaongea na wao, and so wakakutwa wako katika hali hawajielewi vizuri. Ndani yao wakawa wako na things ina build up, mambo ina build up, inashemuka ndani yao.
Hebu niseme ya kwamba walikaa katika hiyo hali hiyo miezi yote ambayo hawana mbele wala nyuma, hawana direction, hakuna mtu ambaye anawa identity, hawezi kujitambua.
Tuseme identity crisis, hawajitambui kabisa.
Alafu mzazi ako too busy anatafuta. Sasa mtoto ako hapa, society haiko, hana social support ya kutosha. Sasa akawa katika hiyo hali, hajui shule itarudiwa lini ama nini. So alijikuta katika hiyo hali muda mrefu. And then wakati ukafika sasa, waliambiwa rudini shule. Wakarudi shule, hawana mtu amewaelekeza, amewakanso ili awaambie iko mambo inaendelea namna hii. Na nilikuwa nimesema ya kwamba watoto wengi wanakuanga na mental health crisis katika wakati wanakuwa. So unakuta ya kwamba hawa watoto wanaenda shule, na ujue ya kwamba katika hii wakati wa COVID wamekuwa na mambo mengi, kila wakati wanasikia watu wamekufa, relatives wamekufa, friends, parents and so on. Sasa wanarudi shule wakiwa na fear, wakiwa na anxiety, wakiwa na akili zao hazina hiyo haija tunzwa vizuri.
Naam, shukran Bi Rahab.
So kitu kidogo tu.
Naam, shukran. Kidogo tu tutakuwa tunarudi kwako tuendelee na hoja hiyo, lakini hapa katika mtandao wetu wa Twitter tayari naona watu washaanza kumwaga hoja zao. Kuna mwingine anasema teacher student relationships, unapata ati nikiwa high school my teacher alikuwa akinipiga kompe, he was after my boyfriend. Sasa itakuwaje Mwalimu Wafula wa Wafula? Tutakuwa tunaangazia swala hilo kwa muda usio mrefu mtazamaji, lakini kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi.